Naam, ni utabiri wa hali ya hewa ambao ni wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku wa leo. Upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa katika maeneo ya Ziwa Victoria, Tanganyika, kwa kasi ya kilomita 10 kwa saa katika maeneo ya Ziwa Nyasa, pia kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa katika maeneo yote ya Bahari ya Hindi. Hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi. Mifumo ya anga inaonyesha viashiria vya mvua katika maeneo ya magharibi mwa nchi, nyanda za juu kusini magharibi kuelekea maeneo ya kusini mwa nchi. Hali hii inatarajia kusababisha hali ya mvua katika maeneo yote ya nyanda za juu kusini magharibi kuelekea maeneo ya kusini mwa nchi, hususani usiku wa leo. Ilhali maeneo mengine ya nchi yatarajia kuwa ni makavu. Wakati siku ya kesho tutarajia kuwa katika maeneo ya Kigoma, Tabora, Katavi kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika sehemu chache. Maeneo ya Rukwa, Njombe, Mbeya, Songwe, Iringa pamoja na maeneo ya kusini mwa mkoa wa Morogoro na hali maeneo ya Ruvuma kutakuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo katika sehemu chache. Wakati huo katika maeneo ya Dodoma, Singida kutakuwa na hali ya mvua. Wakati kaskazini mwa mkoa wa Morogoro, maeneo ya Dar es Salaam, Pwani, Lindi na Mtwara kutakuwa na mvua nyepesi katika sehemu chache. Maeneo ya kaskazini mwa nchi, hasa maeneo kanda wa Ziwa Victoria na nyanda za juu kaskazini mashariki, maeneo haya yatakuwa ni makavu na yenye vipindi virefu vya jua. Kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania, naitwa Tunza Sanane. Asante na siku mwema.